Naam, tukielekea huko Urusi na Ukraine yanayoendelea, Urusi imesema imeharibu boti tatu za Ukraine zisizokuwa na rubani zilizokuwa zikijaribu kushambulia meli mbili za wanamaji wa Urusi katika Bahari Nyeusi. Wizara ya Ulinzi imesema tukio hilo limetokea saa za mapema kilomita 340 kusini magharibi mwa eneo la Sevastopol huko Crimea. Nasteha Mohamed anaarifu zaidi.
Ukraine bado haijasema lolote kuhusiana na mashambulizi hayo, ila kwamba ndege zake zisizo na rubani ilihusika katika shambulio kama hilo wiki mbili zilizopita katika daraja linalounganisha eneo la Crimea ambalo limekaliwa kimabavu na Urusi. Meya wa Moscow anasema kwamba kumekuwa na mashambulizi mengine majira ya usiku katikati mwa mji wa kibiashara wa Swanki. Moja ya ndege hizo zilishambulia jumba moja kubwa kwa mara ya pili siku ya Jumapili, zingine zikiharibiwa na ndege isiyo na rubani. Hapa Anastasia Besenev ambaye anaishi katika jumba hili anasema kwamba shambulio hilo lilimfanya yeye kufikiria kuhama.
Ночью я проснулась от хлопка, ну, от взрыва.
Wakati wa usiku niliamshwa na sauti kubwa, lakini hakukuwa na mlipuko wowote.
Сначала подумала, что мне снова, не знаю, почудилось, приснилось после субботы.
Kwanza nilidhania kuwa ni ndoto ama kitu kilichotokea Jumamosi usiku. Alafu nikaangalia dirishani nikaona magari zikiwa zimesimama, ndipo nikajua kwamba ilikuwa ni shambulizi la ndege isiyo na rubani ambayo ilitokea baada ya kwanza, yani shambulio hilo mwisho wa wiki.
Но выглянула в окно, вижу, что машина останавливается, и поняла, что опять после первого прилета. Почудилось, приснилось после субботы, но выглянула в окно, вижу, что машина останавливается, и поняла, что опять после первого прилета.
Watu walikuwa wanasema haitogonga pahala moja mara kwa mara ya pili, na leo tumeamkia sisi sote, mlinzi wangu na mimi tulishtuka kiasi.
Все говорили, что на второй раз же в одно место не бьет. Когда сегодня все проснулись, мы, конечно, с охранником были немножечко в шоке, поэтому пока что не знаю, но я думаю, что да, буду переезжать.
Sijui kile mtakachokifanya, ila nadhani nitahama hapa.
Mkazi mwingine Aked Metla anasema kwamba watu walisalia watulivu na kusema kwamba shambulio la ndege isiyo na rubani haitakuwa tishio kwa Warusi.
В принципе, все как обычно. Вот, особой паники не началось.
Kila kitu kilikuwa sawa. Tulisikia mlipuko mkubwa.
Просто все вышли на улицу. Я понял, страха никакого нету.
Hakukuwa na hofu kubwa. Kila mtu alitoka nje.
Потому что, ну, что остается делать?
Hakuna hofu. Kuna nini cha kuogopa? Hatufai kuogopa.
Бояться?
Huduma za dharura zilifika kwa haraka.
Нет, никто не должен бояться. Вот, все должны сразу.
Tunamshukuru Mungu kwamba hakuna aliyeumia. Kile ambacho tunafaa kufanya ni kuungana pamoja na kila kitu kitakuwa sawa.
Приехала сразу пожарная скорая. Слава богу, что вроде как никто не пострадал. Все остается, вот я говорю, держаться вместе и чтобы все было хорошо.